Allah anasema subhanahu wa ta'ala kuhusiana na Wakristo, wenyewe wanajiona wako sawa, wacha Mungu sana na wanajikita kwenye ibada, lakini Allah anawaita makafiri kwa sababu ya itikadi yao ambayo si itikadi halali. Laqad kafara alladhina qalu, kwa hakika wamekufuru wale wanaosema inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, hakika ya Allah, au tukizungumza kwa lugha yetu ya Kiswahili, Mungu ni huyu Isa mwana wa Maryam, huyu ndo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika Wakristo wako wenye kuitakidi kwamba Yesu Kristo ndo Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo wenye itikadi hiyo wamekufuru, hata kama hapa duniani wanajitangazia watarithi ufalme wa mbinguni. Mwenye ufalme wa mbinguni hafi, kwa hiyo hawawezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni utabaki na mwenyewe ambaye ndiye mwenye uhai wa kudumu. Wenye itikadi hiyo wamekufuru. Wanasema hivyo, waqala almasihu, hali ya kuwa huyo Masihi mwenyewe, huyo Yesu mwenyewe kasema kuwaambia watu wake kwenye kitabu ambacho kapewa, yamo maagizo hayo. Kasemaje Yesu? Kasema, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, muabudieni Allah ambaye mimi ndo bwana wangu na nyinyi ndo bwana wenu. Mimi ndo Mola wangu na nyinyi ndo Mola wenu. Haya maneno yako wazi kwenye kitabu chao cha Injili alichopewa huyo Isa. Kawaambia watu, mimi ni mjumbe wa Mola wenu kwenu, muabudieni yeye ambaye mimi ndo bwana wangu na nyinyi ndo bwana wenu. Kasema hivyo Isa, na kwenye Injili ipo. Ndio maana huku nyuma kuna aya tumepita inawaambia watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lastum ala shay'in hatta tuqimu taurata wal injil, msijinasibu kuwa mna dini au mna haki mbele ya Allah. Hamna kitu mpaka muisimamishe Taurati na Injili. Yani muyakubali yote yaliyomo kwenye vitabu vyenu mnavyovikubali, Taurati na Injili, yatakuelekezeni kwenye haki inayokubaliana na Qur'ani. Kama hamjakubali yaliyomo kwenye Taurati na Injili, basi msijisifie kuwa mna dini, msijinasibishie mafanikio. Hamjapatia kama hamjakubaliana na Taurati na Injili. An Ibn Abbas qala, kuna hadithi ameisimulia sahaba Abdullah ibn Abbas, kasema hivi: jaa jamaatu min alyahudi ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kilikuja kikundi cha Mayahudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Bila shaka viongozi wa Kiyahudi, wanawachuoni wa Kiyahudi walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu, walipofika wakasema, alasta tuqirru anna taurata haqqun min indillahi, we Muhammad mwenyewe si unakubali kwamba Taurati ni kitabu cha haki kilichotoka kwa Allah? Qala bala, akasema ndiyo, nakubali Taurati ni kitabu halali cha haki kilichotoka kwa Allah, sipingi chochote kwenye Taurati. Faqalu, hawa wenye kuamini Taurati kama wanavyodai wakasema, fa inna nu'minu biha, basi sisi Taurati inatutosha, tunaiamini Taurati kwa sababu ni kitabu cha haki kinatoka kwa Mola Muumba Allah.
Wewe unamkubali na kitabu chake unakikubali. Kwa hiyo sisi tumetosheka na Taurati, tunaiamini Taurati, wala nu'minu bima adaha, hatutaamini chengine zaidi ya Taurati yetu tu. Kama ni kitabu halali kinatutosha. Kwa hiyo usifosi tukubaliane na wewe, tukubali kitabu chako, inatutosha Taurati madam ni kitabu halali. Fa anzala Allahu, ndo maana Allah akateremsha hii aya, qul ya ahlal kitabi, waambie enyi watu wa kitabu, lastum ala shay, hamna dini yoyote mbele ya Allah, hamna haki ya kujinasibia dini mbele ya Allah, hatta tuqimu taurata wal injila wama unzila ilaikum min rabbikum, mpaka mvikubali vitabu vyote, Taurati, Injil na hiki kitabu cha sasa ambacho kimeteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Mola huyo huyo aliyeleta Taurati ndo huyo huyo baadaye kaamua alete Injili, na ndo huyo huyo sasa kaamua alete Qur'ani. Ana maana yake. Kwa hiyo kusema tunakikubali kile, hichi na hichi tunakataa, hamko sawa, kwa sababu hicho mnachokikubali kimekuelekezeni muyakubali na yatakayokuja baada yake. Sasa kama mnayakataa maagizo yapo kwenye hicho mnachosema mmekiamini, basi hata na hicho pia hamjakiamini. Hamna kitu mpaka mkubaliane na maagizo yote yaliyomo kwenye Taurati na Injili. Wama unzila ilaikum min rabbikum, pamoja na haya maagizo ya sasa ambayo mmeteremshiwa na nyinyi yanawahusu kutoka kwa Mola wenu. Hapa kwenye aya yetu hii ya leo, Allah anaongea zaidi na Wakristo baada ya hizo za nyuma kuzungumza zaidi na Wayahudi. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, kwa hakika wamekufuru wale wenye itikadi na wanaosema kwamba Isa mwana wa Maryam ndo Mungu mwenyewe. Laqad kafara, kwa hakika wamekufuru, alladhina qalu, wale wanaosema, inna Allaha, hakika ya Allah. Tukizungumza Allah, Mola muumba, huwa almasihu ibn Maryam, ndo huyu Yesu mwana wa Maryam, ndo Allah mwenyewe huyu. Kwa hiyo wako watu katika ardhi hii ndo itikadi yao. Watazungumzaje hili walihusishe na Isa? Waqala almasihu, hali ya kuwa huyo Masihi mwenyewe kasema, ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, acheni kushirikisha, muabudieni Allah Mola mmoja ambaye ndo Bwana wangu na Bwana wenu, ndo Mola wangu na ndiye Mola wenu, muabudie Mola mmoja, kwa sababu innahu man yushrik billahi, hakika ya mtu mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mtu huyo Allah keshamuharamishia pepo yake, haingii peponi. Wa ma'wahu naru, na kama haendi peponi mafikio yake yatakuwa ni motoni, ataenda motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, na watu waliodhulumu nafsi zao hapa duniani wakishahukumiwa huko mbele ya Allah hawatopata wa kuwanusuru. Hapa unafanya unayoyafanya kwa amri, una wakubwa zako, wana mipango yao, wana sera zao, wana ilani zao, we unawatumikia watu. Lakini siku Allah akikuhukumu kwamba umemwasi, waliokutuma hapa duniani hawawezi kukunusuru. Hakuna atakayekuwa na ujasiri wa kumkabili Allah akamwambia huyu usimwadhibu, alichokifanya alikuwa yuko sawa, kwa sababu alienda na taratibu zetu, hajakosea. Wewe na waliokutuma, wewe na uliowapenda, mnaenda pamoja kwenye adhabu, kwa sababu hamkumheshimu muumba wenu, mmekosea. Aya inayofuata Allah akasema, laqad kafara alladhina qalu, pia wamekufuru wale ambao wanasema inna Allaha thalithu thalathatin, hakika ya Allah ni nafsi moja katika nafsi tatu.
Allahu thalithu thalathatin, Allah ni nafsi ya tatu katika nafsi tatu. Yani wanaamini utatu mtakatifu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hawa wote ni kitu kimoja. Wenye kuamini hivyo pia wamekufuru. Allah anasema kwenye Qur'an, wama min ilahin illa ilahun wahidun, hapana Mungu mwingine wala nafsi zilizogawanyika. Mungu ni yule yule mmoja tu. Allah ni mmoja, Mola mmoja peke yake. Wa illam yantahu amma yaquluna, kama hawatakoma, hawataacha haya maneno yao wanayoyasema, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, wallahi itawapata watakaokataa katika hao. Ujumbe ndo huu umeshafika, watakaoukataa ujumbe huu itawapata adhabu mbaya yenye kuuma. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, hivi mpaka sasa hawajataka kutubu hawa kwa Allah, wakamuomba msamaha kwa walioyafanya. Wallahu ghafurur rahim, hali ya kuwa Allah ni mwenye kusamehe kama watakubaliana naye hapa duniani, hata kama walishafanya jeuri kwa muda mrefu, wamalizie vizuri, watubu na waombe msamaha. Afala yatubuna ila Allahi, hivi hawa watu hawataki kutubia kwa Allah, wayastaghfirunahu, na wakamuomba msamaha kwa haya walioyafanya. Wallahu ghafurur rahim, hali ya kuwa Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun, huyu Masihi mwana wa Maryamu Yesu Kristo si zaidi ya kuwa yeye ni mtume, katumwa kama walivyotumwa mitume wengine. Rasulun min Allah, ni mtume kutoka kwa Allah. Qad khalat min qablihi rusul, kabla yake wameshatumwa mitume wengi tu kuja kufikisha ujumbe wa Mola wao kwa watu, na Isa ni miongoni mwao, kama walivyoambiwa masahaba Madina. Wameambiwa wama Muhammadun illa rasulun, Muhammad si zaidi ya kuwa ni mtume tu. Kad khalat min qablihi rusul, kabla yake wameshapita mitume wengi akiwemo Isa, Musa na wengineo. Afa in mata au kutila, sasa tuseme akifa Muhammad kifo cha kawaida, au kutila, au akiuawa na maadui zake, inqalabtum ila aqabikum, nyinyi mtaona dini ndo imekushia hapo, kwa sababu huyo mwenye dini kafa. Huyu ni mjumbe tu na ujumbe ushafika. Akifa yeye, nyinyi ndo mtauacha ujumbe kwa sababu aliyeuleta kafa. Kazi itaendelea. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, atakayekufuru baada ya kufa kwa mjumbe hajamdhuru Allah chochote, anajidhuru mwenyewe. Kwa hiyo ni maelezo ambayo yanafanana. Mal masihu ibn Maryam, hajawa huyu Masihi mwana wa Maryam ila rasulun, isipokuwa ni mjumbe wa Allah. Kuna ujumbe katumwa aufikishe kwenu. Kad khalat min qablihi rusul, kabla yake wameshapita mitume wengi, wako waliotumwa kama alivyotumwa yeye, alete ujumbe wa Mola wake kwa watu. Wa ummuhu siddiqa, na mama yake Isa ni mkweli, alinyooka katika dini na kamwabudu Mola wake. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, na katika watu wema walionyooka katika imani ni Maryam mtoto wa Imran. Alijihifadhi na matumizi mabaya ya utupu wake, hakufanya makosa kama wanavyomsingizia Mayahudi. Wanasema kachepuka akapata mtoto nje ya ndoa, kazaa ujari. Mayahudi wanamtukana mama yake Isa. Allah kamtakasa na hilo. Anasema wa ummuhu siddiqa, mama yake Isa ni mwanamke aliyenyooka, alikuwa fahamu kwenye imani yake, hajafanya makosa. Kana yaakulani taama, huyo Isa na mama yake walikuwa wanakula chakula. Ni lugha hiyo ya kinaya kwa mwenye kufahamu.
Maana Wakristo wanamwabudu Isa na wanamwabudu mama yake Isa. Kuna sala inaitwa sala ya Maria. Oh, Maria mama wa Mungu. Hey, mama wa Mungu, yani Mungu ana mama yake naye. Yesu Mungu. Kwa hiyo na mama yake ana heshima yake, mama wa Mungu. Yani wanakoroga tu, wanakoroga tu. Huyu mama yake alikuwa akanyooka kwenye maisha ya ibada, ni mtu wa kheri, anasifika kabisa. Wa Maryam ibnata Imrana, na katika watu wa kupigiwa mfano katika iman ni Maryam mtoto wa kike wa Imran, allati ahsanat farjaha, ambaye kahifadhi utupu wake na matumizi mabaya. Alikuwa ni mwema kabisa, mcha Mungu. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, na alikuwa ana practice maneno yaliyomo kwenye kitabu cha Mola wake. Maneno ya Mola wake kayasadikisha kwa vitendo, na yaliyomo katika kitabu kayatekelezea haki yake. Wakanat minal qanitin, na Maryam alikuwa ni katika watu walio katika orodha ya waliotangulia mbele katika utiifu kwenye ibada za Mola wao. Ana kiwango kizuri cha taa. Kanat minal qanitin, wala haikusemwa kanat minal qanitati. Alikuwa katika orodha ya wanawake waliofanikiwa. Asema wakanat minal qanitin, jumla ya watu wenye rekodi nzuri ya kiibada kwa Mola wao, wanaume na wanawake, Maryam yuko mbele. Alikuwa yuko vizuri, lakini kuwa kwake yeye vizuri, msimpaishe mpaka mkamweka kwenye cheo asichostahiki, mkamfanya na yeye na sehemu katika uungu, kazaa Mungu, kafanya hivi. Hiyo sio fair, hamko sawa kwa hilo. Kwa hiyo Allah anatuambia mal masihu ibn Maryama illa rasulun, Masihi mwana wa Maryamu hakuwa zaidi ya mtume wa Mungu. Qad khalat min qablihi rusul, kabla yake walishakuja mitume wengi, walipewa kazi kama aliyopewa yeye. Wa ummuhu siddiqatun, na mama yake alinyooka, alikuwa ni mkweli kwenye imani na kaishi vizuri kwenye maisha ya ibada. Kana yakulani taama, wawili hawa Isa na mama yake walikuwa ni binadamu wa kawaida, wanakula chakula na result ya kwenda chakula, ya kula chakula wanakwenda haja. Mtawahitaji miungu? Allah akasema kwa fupi tu, kana yaakulani taama, walikuwa wanasikia njaa na wanakula chakula, na anayekwenda chakula basi huwa na ile ile athari ya mwenye kula chakula, anakwenda haja. Unzur kaifa nubayinu lahumul ayat, angalia hawa watu tunavyowadadavulia aya zetu, tunawachambulia kila kitu kiko wazi, wana uwezo wa kuona black and white. Angalia tunavyowafafanulia vitu, tunavyowapigia mifano. Thumma nzur anna yufakun, halafu uangalie wanapotoshwaje. Kwa nini wapotoshwa na ni watu wenye akili zao timamu?